Hayo ameyasema hivi karibuni wakati akitoa sakramenti ya kipaimara kwa waamini 76 katika kigango cha Bisumwa jimboni humo.
Acheni kutafuta utajiri wa ziada. Utajiri au mali inayopatikana kwa wazazi wetu ni kwa sababu wameihangaikia, na wameihangaikia ili wakutayarishie na wewe mahangaiko mazuri baadaye. Sasa maana yake ni nini? Tuna fujo nyingi tu kwenye jumuiya, wazazi wanauawa ovyo ovyo tu, mtoto analazimisha urithi. Kwa nini ulazimishe urithi baba yako bado yupo? Ni kwa sababu hawakutaka kuishi na kubeba hizi silaha na tunu za Kikristo. Mauaji, tusifurahie hayo mauaji, tuwe na huzuni kwa sababu ya dhambi hizo. Na sisi tunawapa kipaimara ili mchukie mauaji, mchukie dhambi yoyote, muwe na huzuni, maana mtafarijiwa. Leo tunawaimarisha katika maisha mema ya Ukristo. Nendeni mkae mashahidi na wamisionari wa upendo, kunyenyekeana, kuvumiliana, kusaidiana.
Amewaomba wenye mali kutumia mali zao kuwasaidia maskini ili waweze kuchota baraka kutoka kwa Mungu.
Lakini tuone utajiri wetu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tujenge mahusiano mazuri tukitumia utajiri wetu, na wala tusijivunie.
Nao waamini walikuwa na haya ya kusema.
Kutokana na mauaji haya yanayoendelea sasa hivi nchini, kwa kweli yamesikitisha sana wananchi, na hii inatokana na kwamba vijana wengi wametegemea sana mali za wazazi wao wanazozitafuta, kiasi kwamba vijana wao hawataki kujishughulisha. Wamekuwa ni vijana tu wanaopenda kukaa vijiweni pasipo kujishughulisha. Kuna fursa nyingi sana ambazo vijana wanaweza wakazitafuta, hatimaye wakaweza kujikomboa katika maisha. Mimi wito wangu kwa watoto ni kwamba vijana wajishughulishe, na wazazi pia waanze kuwaelekeza vijana kujishughulisha wangali bado wadogo, ili kusudi wajue namna ya kujitegemea.
Sio vema watoto kupigania mali za wazazi. Vizuri watoto nao watafute mali zao wasaidie maisha yao baadaye, kuliko kuwa wanapigania mali za wazazi, wanauana, mara wanaua wazazi. Sio vyema. Kwanza kila mtu ana mikono, Mungu alimpatia mikono ya kujitafutia yeye mwenyewe. Inatakiwa atafute kwa mikono yake na ya kusaidia maisha yake ya baadaye.
Kutoka Mara, Veronica Modesti, Tumaini Habari.